Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Karibu asubuhi ya leo katika tafakari ya neno la Mungu na tumshukuru Mungu. Ushukuriwe, uhimidiwe wewe peke yako Mungu uliye juu. Ni nani aliye kama wewe, mtakatifu Mungu wa Israeli? Asante kwa mkono wako uliokuwa pamoja nasi usiku kucha wa leo. Adui walitukusudia mabaya, lakini Mungu umekusudia mema, hata kutuamsha tuione siku hii ya leo. Twajikabidhi mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo iwe ni asubuhi yenye baraka, iwe ni asubuhi yenye nguvu, iwe ni asubuhi yenye kuinuliwa. Twakuomba Mungu uwe nasi kwa jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, tafakari yetu ya neno asubuhi ya leo tunaipata katika kitabu cha Ezra sura ya 8 na mstari wa 21. Imeandikwa, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo Bwana anatupa tafakari kwa habari ya mambo ya kufunga. Mara nyingi tumejifunza na tumeambiwa kwamba tunafunga tunapokuwa na matatizo, lakini Ezra anaeleza wazi kwamba aliamuru kufunga kwenye mto Ahava kwa muda wa siku 3. Lengo lilikuwa ni kutafuta kwa Mungu njia iliyonyoka. Ndugu yangu mpendwa, maisha tuliyonayo ya Kikristo ni maisha ambayo Bwana wetu Yesu alionyesha njia. Yesu yeye aliyefunga siku 40, alipokuwa anaondoka akasema, nanyi mfungapo msiwe kama wanafiki. Akatoa mambo matatu Bwana wetu Yesu ambayo anataka tuyafanye. Akasema, nanyi mtoapo sadaka, katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari ule kuanzia ule mstari wa 16, Yesu alikuwa anatoa maelekezo ya namna ambavyo sisi kama waamini tunapaswa kuishi. Mstari wa sura ya 6 kitabu cha Mathayo imeandikwa tena, msaripo tukianzia mstari wa 2, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi njiani, ili watukuzwe na watu. 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Na ule mstari wa 16 asema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana. Haya ni maelekezo ya Yesu Kristo. Anasema nanyi msalipo. Tumekuwa waungwana, tunaenda ibadani, tunasali tunapokula, tunasali tunapolala, tunafanya hilo. Anasema nanyi mtoapo sadaka, hilo hata sisemi. Tunazo sadaka za aina nyingi, sadaka za shukrani, sadaka za ujenzi, tuna zaka, tunatoa matoleo. Lakini agizo lililopo kwenye mstari wa 16 anasema nanyi mfungapo. Agizo hili mpendo wangu, yamkini halikaziwi sana na viongozi wetu, yamkini hatujalifundisha sana kama kanisa, lakini nataka nikwambie hili ndilo agano au neno ambalo Mungu ameliweka kwako kiwe chanzo cha nguvu, kufunga. Mungu ni mpango wake, yeyote anayemwendea awe ni mtu wa kufunga.
Ndio maana anasema nanyi mfungapo. Anategemea kila anayemtegemea Mungu awe ni mtu wa kufunga. Pendwa wangu, kufunga ni kuacha kula na kunywa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu. Kwa mfano, waweza kuamua kwamba siku ya leo sitakula, sitakunywa mpaka wakati wa jioni, na muda huo mwingine nitakuwa nikisoma neno la Mungu na kuomba, ndicho kitakuwa chakula changu. Huko ndiko kufunga. Maandiko yananena wazi katika kitabu cha Ezra tuliposoma. Ezra aliwaambia watu wote wa Israeli wafunge ili watafute kwa Bwana njia iliyonyoka. Asubuhi ya leo mpendo wangu, nataka nikwambie, yamkini yako mambo mengi ambayo kwako yamekuwa magumu, ni vigumu kuyajua, yanakuwa yanakutatiza. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba unapotafuta njia iliyonyoka, sharti ni moja: acha kula, acha kunywa, funga, utafute uso wa Bwana, naye atakuonyesha njia iliyonyoka. Mpendwa wangu, unataka kuwa na nguvu za kiroho, ni lazima uwe ni mtu wa kufunga. Mungu wetu yeye hali wala hanywi. Kadri tunavyoacha kula na kunywa, tunakuwa tunakaribiana na Mungu aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, yamkini ujawa na utaratibu huu wa kufunga. Mara zote umekuwa ni mtu wa kula chakula, unabadilisha diet baada ya diet. Ni mpango wa Mungu alfajiri ya leo ya kwamba uwe ni mtu wa kufunga, uwe ni mtu wa kuacha kula na kutafuta uso wa Bwana angalau mara mbili kwa juma, masaa 12 12 kila siku. Mungu atakuonyesha makubwa yake endapo utamtafuta uso wake, maana amesema anitafutaye kwa bidii ataniona. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu akusaidie kuweka katika matendo swala hili la kufunga, ili Bwana akufanyie njia mahali ambapo hapana njia, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na tumshukuru Mungu. Ni wewe Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa ajili ya tafakari hii asubuhi. Bwana, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikia tafakari hii. Naomba nguvu yako Bwana imfunike, uweza wako Bwana umsimamie, damu yako ya thamani inene mema kwa ajili yake. Katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi watangazaji wetu wote. Bwana, wajalie hekima, wape mafunuo yaliyo dhahiri katika Roho Mtakatifu. Watetee Mungu wa mbingu na nchi ukiwainua. Damu yako Bwana iwafiche, uwezo wako Bwana uwatetee, wazidishie Bwana, wabariki, wapatie mahitaji yao, e Mungu uliye juu, wafanikishe familia zao zikalindwe na nguvu yako. Twawaficha katika damu yako Bwana, katika jina la Yesu tunatamka ya kwamba siku ya leo iwe ni siku yenye baraka na mafanikio kwa Kristo Bwana wetu, amen.